Baada ya mvua ya masika kuharibu mimea eneo la Kipipiri huko Nyandarua. Taarifa hizi katika mseto wa kaunti.
Wakazi wa eneo la Kipipiri wameathirika na pigo la mvua ya mawe iliyoanza siku ya Jumanne jioni na kuacha eneo hilo likiwa limefunikwa na mawe ya mvua, huku mimea kama vile viazi, nyanya, kabichi ikiharibika.
Leo kulikuja mvua kali sana, tulikuwa kwa nyumba karibu itubebe na mvua, kukanyesha ndani, mifugo karibu iende na maji. Hata saa hii tunashindwa tunaenda kulala wapi na kukula kupea watoto nini. Viazi saa hii imepigwa yote na mvua, mpaka mahindi, mpaka mboga kama hizi, kila kitu yote imeharibika. Nilikuwa nimepiga viazi dawa, ilikuwa inachomeka. Saa hii karibu mtu alie. Hiyo dawa nilikuwa nimeenda kukopa ndivyo nipige viazi hizo. Unaona zote zimeharibika na maji, sijui nitalipa na nini.
Huku yakiendelea, mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini KENHA imefungua tena barabara ya Mai Mahiu Narok ili kuwapa nafuu madereva baada ya kufungwa kwa siku 3 kutokana na nyufa kubwa zilizoletwa na mvua nyingi inayoendelea nchini.
Mimi ni mkaaji wa Nairobi, lakini napita hii barabara sana sana. Kwa hivyo vile ilikatika, tumekuwa tukisumbuka sana, lakini vile serikali ilichukua hatua ya haraka, tunashukuru. Kwa hivyo tunashukuru hii serikali ya UDA, at least imeact kwa muda mzuri, sasa gari zinapita.
Na hatimaye mwanamke mmoja kwa jina Mildred Orenge amejifungua watoto wanne kwa mpigo katika hospitali ya St Mary's Mumias. Orenge anasema kwa furaha kuwa ni baraka kwani hakuna hata mmoja wa familia ambaye amepata pacha.
Nimekuja hapa jana usiku kwa hali ya kujifungua. Kwanza daktari walinipima, wakaona watoto hawajalala vizuri kwa tumbo, wakaniambia nipitie operation. Watoto, Mungu amenibariki na watoto wanne, wote ni wasichana. Nikurudisha tu Mungu shukurani na furaha. Niko na watoto wawili kuongezea kwa hao wanne. Katika familia yetu hakuna twins ama hao watoto wanne hawako.
Lydia Mweri, Look Up TV.